Huu usajili unaofanyika mimi siuelewi,
Auelewi usajili umefanyika?
sielewi.
Ah bwana.
Leo Anodi tumeenda pre-season. Unajua ukienda pre-season unapata kuona wachezaji performance yao kwamba wanachezaje. Mimi nimeshuhudia mechi mbili za Kagame Cup, hao wachezaji ambao wapya tuliowasajili tumepigwa,
Ah bwana Muhindi.
tumepigwa. Leo unakuja kumleta mchezaji kama Dumbia, linarukaruka tu katwiga, eh?
Ibrahim Dumbia.
Leo ndo mnatuletea mchezaji kama Dumbia kweli? Unajua Anodi, tuwe wa kweli. Simba sisi tatizo mimi naona liko sehemu tatu, sehemu tatu.
Wapi na wapi?
Labda scouting yetu sio nzuri, tunapigwa kwenye scouting, au mascout hao wanatuletea wachezaji hawafai. Kama ni viongozi wanafanya scouting hawafai, scouting ni mbovu. Kingine labda budget yetu ya usajili ni ndogo,
Kwani bosi yupo?
ndio nasema labda bosi budget aliyotoa ya usajili ni ndogo. Sisi tunataka vyuma, sisi tunataka striker anayecheka na nyavu kila muda. Hatumtaki striker kama huyu tulemletewa. Tena kama inawezekana huyu bwana arudishwe.
Ah bwana Muhindi.
Mimi simtaki kabisa.
Mbona mapema mno hivi?
Nimemwona mechi mbili sijaridhika naye. Mimi nilimwambia tajiri Mo kwamba mimi uniletee striker anayecheka na nyavu kila wakati. Sasa kweli wanatuletea Dumbia?
Anasema bado ni majaribio.
Yaani anapiga kichwa utafikiri anaokoa. Mpira mguuni haukai. Hapana, Anodi, mimi simtaki kabisa huyu Dumbia na simkubali.
Lakini mbona umewahi kujaji mapema wakati ndo kwanza mechi ya pili?
Unajua mchezaji yoyote tunasema dalili njema huonekana ndio hayo.
Asubuhi. On target hata moja yani.
Kwamba mechi mbili sijaona alichofanya, hata movement hana, hata kujiposition hana, kusema kwamba huyu mtu tunaweza kumtegemea akatufungia magoli. Unajua sisi Anodi tumeteseka miaka mitano, tumeteseka miaka mitano. Leo viongozi wetu wanajua kwamba tunaumia. Au mimi naweza nikasema labda sasa hivi nifike point niseme sisi viongozi wa Simba sio watu wa mpira, sio watu wa mpira. Leo huwezi ukamleta Dumbia ambaye unamwona kwamba hatufai. Tumeteseka miaka mitano, tunaumia miaka mitano leo, alafu mnakaa mnatuletea mchezaji kama Dumbia.
Lakini hamna usajili wote ambao umekukosha labda pengine katika hao waliosajiliwa.
Katika waliosajiliwa. Kwa nini nimekutajia huyu Dumbia? Unajua Anodi, unajua sikiliza, ndio hapo napokuja kwamba Dumbia ni mchezaji muhimu.
Ndio striker.
Dumbia ni striker. Dumbia ni ambaye anafunga magoli.
Nafasi ya Soa yule.
Dumbia ambaye anaweza akatuvusha kuwa mabingwa wa ligi kuu na mabingwa wa Afrika. Kama kweli Simba sisi tunataka kuwa mabingwa wa ligi kuu na mabingwa wa Afrika, huwezi kuwa na mchezaji kama Dumbia. Anakupeleka wapi huyu Dumbia? Anakupeleka wapi? Mimi sijaona kitu chochote kwake.
Lakini mbona nasikia ni mtego ule kwa ajili ya tarehe 12.
Mtego pre-season, kuna mtego. Leo tumeenda kushiriki mashindano ya kugombania kombe la Kagame, si ndio bana? Basi tusingeshiriki kama ni mtego, tungefanya mazoezi Bunju tu. Ilikuwa na haja gani kwa kushiriki pale? Unaona kwamba wachezaji wa mpya standard yao au uwezo wao uko wapi, ndio tumeona.
Mimi namkataa. Unajua Nodi, striker ni kitu muhimu sana katika timu, na kila siku tunalilia, miaka 5 tunateseka, hatuna striker anayecheka na nyavu. Leo miaka 5 tunateseka, bado mnatuletea Dumbia, eh? Mbona hamna huruma nie?
Lakini bado nafasi ipo ya usajili. Pengine unazungumza nini kuelekea?
Hapo umeniuliza swala zuri. Leo mimi Dumbia namkataa. Bado kipindi cha usajili hakijafungwa, bado muda tunao. Na nichukue fursa hii, mzabuni wetu Jayrutty huwa ametuambia wanachama na washabiki wa Simba kwamba atatuletea kipenzi ya wanachama na washabiki, na nilishaongea na narudia kwamba kutokana na hayo ambayo ametuahidi, mimi namuomba Jayrutty kama inawezekana na itapendeza avunje benki atuletee Fiston Kalala Mayele.
Unasema?
Tunamtaka Fiston Mayele.
Muhindi, hebu rudia tena.
Chaguo la wanachama sisi.
Mnamtaka nani?
Fiston Mayele. Kwa sababu ametuahidi, basi sisi mapendekezo yetu ni kumleta Fiston Mayele.
Inawezekana?
Kwa sababu hata Shalulile alikuwa chaguo letu, lakini imeshindikana. Kaenda upande wa pili.
Shida nini hapo sasa?
Shida si ndio kwamba hatuko serious katika usajili. Ndio maana nasema kama bajeti ndogo, bosi aambiwe aongeze bajeti ya usajili. Mo awekeze hela aongeze bajeti ya usajili, tupate wachezaji vyuma ambao tuna uhakika tunaenda nao mpaka kuchukua kombe la Afrika.
Kwa hiyo wewe Muhindi unaamini kwamba Jayrutty anaweza kumleta Fiston Kalala Mayele?
Anaweza, kwa nini asiweze? Kwa nini asiweze? Mimi namkubali anaweza. Ndio chaguo letu, atuletee. Yeye mwenyewe si ametuahidi, basi atuletee. Atimize ahadi yake. Unajua Nodi, leo yani naumia sana. Naumia sana. Sijui nasema labda viongozi wetu sio watu wa mpira. Yani mimi nashindwa kuelewa kwamba tunaelekea wapi sisi. Yani leo ligi haijaanza, wachezaji hawajasajili nyuma mwiko, lakini anakuambia bingwa nani mwakani tena. Hiyo kauli inaniumiza mimi. Hiyo kauli inaniumiza sana.
Kauli ya mwakani tena
Naumia hiyo kauli ya kusema mwakani tena. Yani wanapata nguvu gani ya kusema kwamba mwakani tena? Kwa sababu wameshaona udhaifu wetu. Udhaifu wetu wameshauona, ndio maana wanapata nguvu ya kusema mwakani tena.
Kwa hiyo Muhindi, swala la Yanga kumsajili Shalulile ni kwamba mmepigwa bao.
Ndio manake. Ndio manake watu wasikai kusema Shalulile ni mzee wala ni mimi, hiyo nakataa.
Sio mzee yule.
Yaani isiwe vigezo hivyo. Unajua Anodi, leo Shalulile ni experience player. Unajua sawa, labda umri wake umesogea na kiwango kimeshuka, inawezekana. Lakini mchezaji kama huyo ukimleta kwenye timu ambaye ni experience, anakupa vitu vingi. Wachezaji ambao anao anapata morali, anawahamasisha wachezaji wenzake kwenye hasa michuano ya kimataifa, ndio faida. Lakini sisi kila mchezaji ambaye tunamtaka tunamkosa. Ndio nasema kama bajeti ndogo, Mo aongeze bajeti ya usajili.
Lakini Muhindi, mara nyingi mashabiki ambao wamekuwa wakizungumza maneno kama hayo ambayo unazungumza wewe, huwa wanasema ni wasaliti. Pengine katika hili unalozungumza wewe, unadhani wanaweza wakakuelewa kweli?
Mimi nakwambia hivi, mimi haki ya Mungu, wallahi billahi, mimi sijali atakayenitukana, atakayenisema. Mimi penye ukweli nitaongea ukweli. Penye ukweli nitaongea ukweli. Anavyotaka kuniambia anitukane, mwache anitukane, sitojali. Na huyo ambao wananitukana au wananinani, naweza nikawanunua na nikawauza kwa hasara.
Ah, bwana Muhindi.
Naweza nikawanunua, hiyo kauli nimekupa mara nyingi, na nikawauza kwa hasara. Wacha waniseme. Mpira hawajui, hawajui kuitetea Simba yao. Hao ndio machawa tunaita. Yeah.
Juzi kati hapa tulisikia kauli moja wa Mashujaa. Alizungumza kwamba yeye amekuwa akiwabeba sana Simba hapo nyuma. Kauli hiyo wewe ulichukuliaje kwanza wewe kama Muhindi?
Kocha wa Mashujaa nani?
Julio.
Yule influencer sasa hivi bana. Yule sasa hivi influencer. Yule kocha yule. Kocha anaweza kaongea maneno hayo. Eti unasema kwamba eti mimi nilifanya CDA ifungwe makusudi. Wewe unaleta picha gani kwa timu zingine? Wewe unategemea utapata timu zingine za kufundisha kwa kauli zako hizo? Yule sasa hivi avae jezi ya Simba Julio, awe influencer wa Simba. Ndo kazi yake inamfaa sasa hivi, sio ya ukocha tena. Kwa kauli zake hafai kuongea vile. Yaani taaluma ya ukocha aachane nayo. Sasa hivi awe influencer, avae jezi ya Simba, aliongelee Simba. Kwa sababu leo mtu huwezi ukakaa ukaongea eti mimi nilifanyisha CDA ifungwe. Wewe unaleta picha gani? Wewe una kitu gani? Kwa Watanzania unaleta picha gani? Au kwa timu zingine ambazo labda walikuwa na kuhitaji unawaletea picha gani? Hafai huyu. Hafai.
Sawa, tupo katika wiki ya Simba Sports Club ambapo kilele kitakuwa ni tarehe 8 kama sikosei. Vipi, unaonaje kuelekea tarehe 8? Labda pengine unatamani itokee kitu gani ndani katikati humu?
Mimi nachotaka tuletewe striker wakatili. Bana, mimi ndo hamu yangu hiyo. Mimi yote hayo achana nayo. Mimi Simba Day itafana kwangu nikimwona mtu anacheka na nyavu. Yaani mtu namuona kweli kasimama, anaweza katuletea matokeo. Ndo namtaka mimi, ndo thamania nani ombi langu kwa Simba.
Labda tusubiri Simba Day ninaweza tukaona maajabu.
Sawa, mimi nitashukuru kama Simba Day tukiletewa mtu ambaye nitamuelewa, lakini sio Dumbia. Sio Dumbia Anodi. Dumbia mimi nimeshamkataa moja kwa moja. Unajua mtu ukishamwona unampima bana kwamba huyu mtu yukoje.
Na usajili wa Kalesto vipi?
Kalesto mimi namkubali. Mimi Kalesto namkubali, simpingi. Nimeona skills zake, nimeona movement zake. Lakini kwa nini leo namzungumzia Dumbia? Anodi sijamkubali. Hafai kuichezea Simba, hawezi kutuletea matokeo Simba kama striker. Hawezi kutuletea makombe au kombe la Afrika striker kama huyo. Tusidanganyane jamani.
Unaonaje kwa upande wa goalkeeper Kasari yu bado yupo anaendelea hapa ndani ya Simba Sports Club. Unatamani pengine aongeze kipa mwingine au abaki huyo anaweza katosha?
Kwanza Kasali alitakiwa aachwe kwanza. Kasali alitakiwa aachwe, Pin-Pin Camara aendelee. Kasali mipira ya set pieces hawezi. Mimi hicho pia nimesikitika kwa nini Kasali amebaki nani Pin-Pin kaondoka. Mimi nashindwa kuelewa kuna shida gani. Leo Anodi imeniumiza sana. Leo Loemba hafai, hafai, hafai kuchezea Simba.
Loemba afanyaje?
Leo ligi nzima, msimu mzima hata assist hana. Alafu leo mnakaa Maema anaondoka, mnambakisha Loemba. Aise, mimi sijui niseme kuna shida gani alo.
Loemba yule mbona hatari?
Hatari, wewe umeona hatari gani? Mimi labda nikuulize unisaidie. Umeona hatari gani ya Loemba?
Mashabiki wengi wanamkubali.
Wewe hiyo kombe la Kagame juzi, hiyo mechi ya pili, hukuona anampa kipa baada ya kufunga? Hukuona ile? Yaani kweli mchezaji yuko kwenye sehemu ya kufunga goli, leo unamwambia kipa daka hiyo. Ndio alichofanya. Mimi simkubali. Ndio maana nikasema leo kwa nini Maema kaondoka Loemba kabaki?
Sawa.
Pale ilitakiwa Loemba aondoke, Maema abaki.
Sawa, Mwindi.
Au si ndio hiyo nayosema kwamba fungu ndogo sielewi. Maana Maema alikuwa anataka abaki.
Mwindi bwana,
Akataka bana mimi niongezewe. Sasa tumeshindwa, tumemruhusu aondoke. Ya, huo ndio ukweli. Wana Simba waelewe huo ndio ukweli.
kwamba mmemshindwa.
Ndio maana yake. Ndio maana leo tumebaki na Garasa Loemba.
No. Sasa Mwindi, sakata la Selemani Mwalimu kwa wewe ulipokeaje kwanza kuona Mwalimu anatangazwa Simba Sports Club kwamba ni mchezaji wa Simba, lakini mwisho wa siku kule wanasema sio kweli? Na hii jambo limetokea si mara ya kwanza, tumeona hata kwa Lameck Lawi na wengine kibao pale. Kwa kweli kama hivi inavyotokea namna hii unajisikiaje?
Sasa Anodi yule si alikuja kama mchezaji kwa mkopo. Amesaini tena. Anaendelea na mkopo wake.
Lakini kule wamekanusha kwamba kwa nini mmemtangaza wakati
Wameshakubaliana tayari kwamba mwalimu atachezea Simba msimu huu. Ya.
umeridhika na mwalimu kuendelea
Nakwambia hivi, Maema ni mchezaji na mkubali kuliko hata Dumbia. Mwalimu Selemani mimi namkubali kuliko Dumbia.
kuliko Dumbia.
Dumbia bomu bomu bomu. Tumeletewa darasa kabisa.
Lakini wanasema atawaziba midomo.
Mimi nakwambia hamna chochote Anodi, utakuja kuniambia nachosema. Hayo maneno yangu tunza.
Anaitwa Osimhen, sio anaitwa nani ile?
Sasa unamwona vile yuko vile. Sisi tunataka sio jina, sisi tunataka ucheze, utie mguu mpira mguuni, tukuelewe.
Sawa.
Tutakupa jina hata la Ronaldo kama mpira mguuni upo. Lakini sasa mpira mguuni huna, alafu unaitwa Osimhen wa nini?
Sawa, Muhindi, sasa unaizungumziaje Simba nini Young Africans ambayo tayari imeleta inaitwa what a player kibao ndani ya Young Africans? Pengine unaweza kuona wamelamba dume kwa upande wao, japo hujawaona wakifanya nani
Mimi sijawaona. Sawa? Lakini kuna mmoja nimemwona wamemtoa Saudi Arabia, si mchezaji wa kikapu yule, maana kaenda futi 9 juu. Sasa sijui anacheza kikapu ndio kama wamemsajili pale, sielewi kwa sababu sijamuona. Lakini kuna mchezaji mmoja mimi bana, muonekano wake naona bado wamepata mchezaji pale, yule Mzambia yule.
kwa muonekano tu.
Yule Mzambia yule. Yule mimi bana naona kidogo wamejitahidi. Lakini huyu alienda futi 9, mimi naona mchezaji wa kikapu huyo.
Albert Kangwanda au nani?
Ndio huyo huyo unamtaja. Na huyu sijui Ture sijui huyu mchezaji wa kikapu naona huyu.
Ah bwana.
Huyu amemchukulia timu ya kikapu. Sio mchezaji mpira yule. Mchezaji wa mpira aweza kaenda futi 9 bana.
Sheikh Ture.
Sheikh huyu huyo. Huyu mchezaji wa kikapu huyo.
Muhindi
Huyu anacheza basketball huyu.
kwa Muhindi haujatishika chochote kwa usajili waliofanya Young Africans zaidi ya shauri yetu.
Unajua tuwe wa kweli. Tuwe wa kweli katika usajili. Nyuma mwiko wako serious sana. Wako serious Anodi. Wako serious. Unajua Engineer Hersi anasimama front mwenyewe. Ye mwenyewe anafuatilia, ye mwenyewe anaenda anahangaika kutafuta wachezaji ambao anajua kwamba atawaletea matokeo.
Kwa hiyo siri ya mafanikio ya Yanga ni Engineer Hersi.
100%. Hiyo hamna cha kupinga. Hiyo ni 100%. Mimi nitaongea ukweli.
Bwana, hebu rudia, unasema nani anawapea?
Mafanikio ya nyuma mwiko ni Engineer Hersi. Huo ndio ukweli na utabaki kuwa ukweli. Watake wasitake, huo ndio ukweli. Sasa sisi tunatakiwa tuwe na viongozi kama hao ambao wanaumia na Simba. Leo wewe kweli umekosa ubingwa miaka 5. Aise mimi nanumiza mimi. Yeah. Leo unakosa miaka 5 ubingwa Anodi, afu unatuletea mchezaji kama Dumbia. Yaani bado tuzidi kuumia. Yaani bado tuendelee kuumia sisi. Hiyo hapana. Tuseme inatosha. Tuleteni striker, dirisha lijafungwa, tuleteni striker ambaye anacheka na nyavu.
Labda kauli yako ya mwisho unazungumza nini kuhusiana na uongozi wako pia lakini na mashabiki wa Simba ambao wanaitetea kwa sasa hivi?
Washabiki wa Simba ni kwamba penye ukweli tuongee ukweli. Huu ndio usia wangu. Acheni uchawa.
Wacha?
Acheni uchawa. Penye ukweli ongeeni ukweli kwa maslahi ya Simba. Ndio hiyo nachoweza kuambia.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante.